Chama Cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimeiagiza serikali ya mkoa huo kuchunguza miradi ya maendeleo inayojengwa ambayo kuna dalili za rushwa na kuwachukulia hatua wale wote ambao watabainika kuhusika. Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah wakati akifungua kikao cha kupokea taarifa ya mkoa wa Tanga ya utekelezaji wa Ilani ya Uchaguzi ya Chama Cha Mapinduzi kwa mwaka 2020-2025 kwa kipindi cha miezi 6 na kusema kuwa katika ziara ya ukaguzi wa miradi walioifanya wamebaini ipo miradi mingine kuna harufu ya rushwa.
Kila mradi uliokwenda kuna harufu ya rushwa ambayo ilitumika. Kwa kila ambaye anafanya mambo kwa mazoea, naomba ndugu zangu tubadilike. Unamuuliza mtaalamu, dirisha hili milimita ngapi? Hii aluminium profile, akwambia milimita 8. Serikali imekuagiza uweke milimita ngapi? 10. Kwa nini umeweka milimita 8? Tulikuwa tumeona tu save baadhi ya pesa ili mradi uweze kukamilika. Angalia hiyo hoja, unajiuliza hapa kweli kuna watu wameaminiwa na Mheshimiwa Rais wenye akili timamu? Unajiuliza vitu vingine havihitaji hata akili kubwa, akili tu ya kawaida.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa Ilani ya CCM kwa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa huo Balozi Batilda Burian amesema tayari wamefuatilia baadhi ya miradi na kubaini changamoto mbalimbali, ila kama serikali wameunda kamati na inafuatilia masuala hayo.
Na sisi tuliwaelekeza kutumia vizuri fedha za serikali zinapoletwa na miradi husika kwa kuepuka matumizi makubwa kuliko kawaida. Lakini wahandisi pia walishauriwa kufanya makadirio sahihi ya vifaa vya ujenzi ili kuondokana na changamoto. Lakini pia BOQ na nyaraka nyingine za miradi ziwepo site wakati wa ziara kama ambavyo siku zote tunaelekeza. Kwa ujumla miradi 47 ya shilingi milioni 646,877,941 ziliweza kutembelewa. Miradi hiyo ni katika sekta ya afya, elimu, miundombinu ya barabara, biashara, utawala bora, usafirishaji na kilimo.
Mjumbe wa mkutano huo, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava, amemuomba mwenyekiti wa CCM mkoa kuishauri serikali kuangalia namna ya kuweza kufufua mashamba ya chai ya eneo la Bungu wilayani humo, kwani kuna wakulima zaidi ya 1800 wanategemea kilimo hicho.
Kule Korogwe tarafa ya Bungu yote ni wakulima wa chai. Tuna changamoto ya kufungwa kwa viwanda, lakini bado hatujapata ufumbuzi mpaka sasa. Ukienda Bungu hali ya wananchi ni mbaya. Yuko mwananchi ambaye zaidi ya chai anayovuna na kwenda kuuza hana kipato kingine. Kama Chama cha Mapinduzi mkoa tulibebe pamoja kwamba ni ajenda yetu kubwa na muhimu, tuwasaidie wale wananchi wa upande wa Bungu, lakini pia wananchi wa Lushoto.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu kwa upande wake amesisitiza kuangaliwa jinsi ya kuweza kutafutwa kwa suluhisho la tatizo la ugomvi kati ya wakulima na wafugaji, kwani jambo hilo limekuwa likiwasumbua viongozi wengi.
Kipengele cha kilimo ambapo tumepata shilingi bilioni 13. Nashukuru sana serikali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kilio kikubwa kwa wananchi wa vijiji, wafugaji wanaingia kwenye mashamba ya wakulima na wakulima wakitaka kutetea mali zao wanauawa. Wafugaji wale bila kuchukuliwa hatua na serikali, kwa kweli itakuwa ni mtihani mkubwa sana.
Wajumbe wa kikao cha kupokea taarifa ya utekelezaji wa Ilani ya Uchaguzi ya Chama Cha Mapinduzi hukaa kila baada ya miezi 6, ambapo kinatanguliwa na wajumbe wa mkoa husika kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo na baadaye kupokea taarifa rasmi.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.